Kaka, mambo vipi?
Mambo salama.
Habari za hapa?
Hali ya hewa tuko salama kabisa.
Mnatunyima nini hapa?
Hapa ni hali ya hewa unavyoiona na tunakaribisha msimu wa mvua za vuli ambao zinaanza wiki ya pili ya tatu katika mwezi wa 10 ndo zinakaribia kuanza.
Msimu wa mvua za vuli. Hivi kabla ya kwenda kabisa huko, hivi kuna misimu mingapi ya mvua?
Tanzania tumegawanyika, kuna mikoa inapokea mvua mara moja kwa mwaka na mikoa ambayo inapokea mvua mara mbili kwa mwaka, kwa kizungu wanaita bimodal na unimodal. Sisi kwa Tanga na kaskazini tuko katika mikoa inapokea mvua mara mbili kwa mwaka ambao ni masika na vuli. Lakini kuna mikoa kama Tabora inapokea mvua mara moja kwa mwaka ambayo inaanza mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 4.
Ndio.
Ndio.
Okay. Na kanda kaskazini unaongelea mikoa ipi hasa?
Nikiongelea kanda kaskazini kama mikoa Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga.
Na Tanga.
Na pwani yote nadhani ni mikoa ambayo na Morogoro, kuna maeneo Morogoro pia unapokea mvua mara mbili.
Okay. Sawa sawa. Na ni ipi ambayo ni mikoa salama zaidi hususan katika upatikanaji wa chakula ama kutumia mvua za vuli ama mvua hizo zinazopatikana, ni ile ya msimu mmoja ama hii ya miwili?
Inategemea mnalima zao gani, kwa sababu kila misimu miwili ya mvua ni mizuri kwa sababu mnalima mara mbili, lakini msimu wa moja mvua pia mvua inakuwepo msimu mmoja, lakini inakuwa muda mrefu sana, kuanzia mwezi Novemba au Oktoba hapo mpaka mwakani ya mwezi wa 4. Kwa hiyo inategemea na mazao gani inalimwa katika eneo husika. Sisi huku tunaanza tunalima mahindi, lakini ikifika wenzetu wa Tabora kule tutakuta ni tumbaku labda na mazao mengine.
Sawa sawa. Basi moja kwa moja, huo ulikuwa ni utangulizi tu. Kipindi chetu huwa kinaanza na masuala ya uchokozi. Hebu tuambie, mamlaka ya hali ya hewa, tunaposikia TMA ni wakina nani hasa?
Mamlaka ya hewa ni mamlaka ilianzishwa na sheria za mamlaka leo ya namba 2 ya mwaka 2019, na kazi zake ni kutoa utabiri wa hali ya hewa.
Hapo ukisema kutoa utabiri wa hali ya hewa unamaanisha nini hasa?
Tunafanya kazi ya kutoa utabiri wa hali ya hewa kuhusu masuala ya kilimo, na pia tunafanya kazi katika masuala ya aviation, tuko airport, tunapima hali ya hewa ya kiwanja, pia masuala ya utabiri wa bahari, mwenendo wa hali ya bahari, pia masuala ya data research pia tupo na watu wa maji pia tuko nao, tunatoa data hizo za mvua kusaidia watu wa maji
Kusaidia watu wa maji.
wanaoshika masuala. Tukishirikiana na taasisi nyingine kama TCAA au ndio wenzetu, tukipima hali ya hewa tunawapelekea wao, wao wanawasiliana na mwongoza ndege. Lakini na sisi pia hizi data zinatumika masuala ya utabiri wa msimu kama vuli na masika, lakini inatumika pia kwenye tunatoa utabiri kwa masuala ya baharini, kwa sababu kuna watu wanaingia na vyombo baharini, kwa lazima tuwape hali ya bahari ikoje.
Sawa sawa, tutakuja huko kugusa eneo moja baada ya lingine. Nataka kujua kwamba kuna kwa mfano hizi mvua kanda hii ya kaskazini tukiwa tunaongelea na sisi tukiwemo mkoa wa Tanga, kati ya ile mikoa minne, kwamba mvua zake zinatarajiwa huwa mara nyingi huwa zinatarajiwa kunyesha kuanzia muda gani hadi muda gani zikiwa za vuli, na zile za masika zinaanza muda gani mpaka muda gani?
Tunasema katika sisi tumegawa, tunaita mamu.
Ndio?
Mamu ni Machi to May, Machi, Aprili, Mei, ambayo ndio masika. Lakini tunakuja kwenye tunaita ondi, Oktoba, Novemba, Disemba, ambao ni vuli
Okay, hizo ndo mvua za vuli.
za ukanda kaskazini.
Okay. Na huwa mnapata fursa ya kuwashauri wananchi namna gani labda kutokana na mvua za msimu kwamba walime mazao gani, kwa sababu nadhani wanategemea zaidi mvua hizo.
Sawa, sisi kama mamlaka ya hewa tunashikiana na vyombo vya serikali vingi, kwa mfano watu wa kilimo. Sasa sisi tukitoa utabiri wa hali ya hewa tunatoa na angalizo tu dogo kwamba mvua zitakuwa ni chache. Kwa wenzetu wa kilimo wanaenda mbali zaidi, wakiona mvua ziko kiasi hichi hapa, kwa sababu wanajua hali ya hewa, wanaambia sasa mazao yanatakiwa kulimwa ni mazao ya aina gani.
Aha, okay. Kwa hiyo hapo wanapata fursa sasa ya wao kuwashauri kutokana na kile ambacho nyie mlichokisema. Na mnakuwa na asilimia ngapi ya uhakika wa kile mnachokisema?
Saizi tuko vizuri. Saizi nadhani katika Afrika nadhani tuko vizuri. Tunafika kuna almost tunaenda kwenye 90 saizi.
Sababu lazima ufikie wastani 45 kuendelea ndio upate kibali cha kutoa utabiri wa hali ya hewa. Sasa sisi tumepita 94.
Okay. Hongereni sana juu ya hilo. Lakini nataka kujua vitu gani mnavyovifanya hususani katika viwanja vya ndege, kwa sababu kila kiwanja cha ndege ninyi mpo na ni wadau muhimu mno.
Sisi katika viwanja vya ndege kuna kazi tunafanya ni kwamba ni kupima hali ya hewa ya eneo la uwanja wa ndege. Unapima kwa mfano pressure ya kiwanja, upepo, temperature, density, dew point, urefu wa mawingu na aina ya mawingu. Kwa hiyo tukishamaliza kupima hizo, sisi tunaandika, tunampelekea mwongoza ndege. Kazi ya mwongoza ndege ni yeye naye ni kuwasiliana na pilot. Kama anafika Tanga ajue kwamba hali ya hewa Tanga ikoje, kwamba naweza kutua. Na kitu kingine tunaangalia visibility. Visibility ni uwezo wa mtu kuona mbali. Hapa Tanga tuna marking za visibility, tunajua kutoka hapa mpaka Masiwani kuna kilomita ngapi.
Ndio.
Sasa kukiwa na mawingu au kukiwa na ukungu sana, mvua ikinyesha kubwa, zikifunikwa zile, ndio tunaweza kutoa bana angalizo bana katika kiwanja cha Tanga uwezo wa kuona ni mdogo kiasi kadhaa. Kwa hiyo wenzetu tuwashikiana na watu wa TCAA na watu wa TA pia tunao hapa, wao ndio wanaweza kuwasiliana na pilot kwamba kutokana na mamlaka leo ametoa ripoti hii hapa iko hivi, wanamsomea pilot.
Kwa hiyo kuna wakati kutokana na kile mnachokisema ndege haziruhusiwi kutua.
Yeah, sisi kazi yetu kutoa taarifa ya hewa na kumwambia visibility iko kiasi kadhaa. Yeye mwongoza ndege ataangalia pia, naye ana uwezo wa kuona kwa sababu ana vipimo, naye kasoma masuala ya anajua jua. Lakini pilot atadecide mwenyewe. Kama nikwambia visibility ni less than 10 km. Kwa hiyo unaweza kuona kama wewe unaweza kuafford kutua au la. Yeah.
Na hali hii mnasema kwamba mnatoa mnatoa huu utabiri kila baada ya lisaa hususan katika viwanja vya ndege, si ndio? Wakati mwingine inawezekana kadiri muda unavyokwenda mkabadilisha kutokana na kile mlichokisema awali.
Ndio, tunatoa kila baada ya lisaa moja kwenye viwanja vidogo, viwanja vikubwa tunatoa nusu saa.
Nusu saa.
Lakini katikati kitokea lolote kuna kitu kinaitwa space. Unaandika emergency. Ndio ni space. Kwa unaweza kuitoa wakati wote kama kitokea tukio katikati kabla muda wa observation hujafika, inatokea tukio lingine la hali ya hewa mbaya, unatoa space.
Okay. Unaposema viwanja vikubwa na viwanja vidogo, viwanja vikubwa ni vipi na vidogo ni vipi?
Tuna Kilimanjaro, tuna Jenia, viwanja vikubwa.
JK pamoja na Kilimanjaro. Viwanja vikubwa.
Vikubwa.
Vidogo ni vipi?
Vidogo vyetu kama vyetu tumeweka kwenye kategoria ya viwanja vidogo kama vya Tanga. Traffic, kama Tanga traffic, yani movement za ndege sio nyingi kama Dar es Salaam au Kilimanjaro.
Okay.
Lakini pia haijalishi kama kiwanja kidogo, lakini huduma ni ile ile. Kinachotakiwa ni kwamba nikitoa nani hali ya hewa saa hizi kama saa 9 kamili au saa 10 kamili, katikati katokea mawingu makali sana, katika mvua kubwa sana, naruhusiwa ambayo inaruhusiwa kutoa kinaitwa space. Kumwambia mwongoza ndege bwana, ile ya kwanza ilikuwa ni hivi, lakini hapa katikati kumetokea mabadiliko ya hali ya hewa haya.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani huduma ni ile ile tu, ni ule muda tu hawa wanafanya nusu saa, tunafanya lisali moja kwa sababu ya zile movement za eneo husika.
Okay. Sawa sawa. Nataka nijue kidogo kihali ya hewa labda inatokana na ukubwa wa ndege, inawezekana ikazuia kutua kwa wakati fulani kutokana na hali ya hewa iliyopo.
Sasa sisi kama hali ya hewa tunatoa utabiri wa hali ya hewa. Sasa pilot atadecide kama tumekuambia kuna mvua kubwa, visibility iko poor, huwezi kuona, utadecide sasa mimi kama kutua nisitue. Yeah.
Sawa sawa. Tukiachana na hilo, hebu umesema kwamba mnaangalia pia na mawingu, si ndio? Mawingu jinsi yalivyo. Hivi kiuhalisia, kwa mimi ambaye sijui na msikilizaji wangu hivi sasa nikiwa nimembeba pembeni hapo, kwamba mawingu huwa yanatoka wapi na ni muda gani ambayo yanakuwa mnaona kama yanaweza kaleta hatari?
Mawingu yamegawanyika katika makundi matatu. Kuna mawingu tunaita low cloud, mawingu ya chini, kuna medium cloud na high cloud. Sasa low cloud kwenye aviation ndio inakuwa yakiwa mengi sana ndio inaweza kuwa ni hatari. Lakini wingu hatari zaidi ni wingu moja inaitwa CB au cumulonimbus cloud, ambayo inasababisha inayotoa radi ile.
Mm.
Ile ndio wingu inaweza kuwa zito afu ina upepo mkali sana.
Mm.
Ndio wingu hatari sana kwenye aviation.
Okay. Ambao hilo ndio inaweza mkalitolea nani zaidi ikawa na wasiwasi.
Likitokea hilo muda wote, hata saizi ukifanya observation lazima kama lipo kagua lipo, lazima identify bana kuna wingu fulani.
Mm.
Lazima ulionyeshe. Kuna mawingu mengi lakini lazima ulionyeshe kuna wingu unaitwa CB na liko urefu gani kutoka hapa nilipo.
Mm. Okay. Sawa. Na kwa upande wa bahari, vipi ambavyo mnavyozingatia na kwa nini mmewekeza pia kutoa taarifa huko?
Mamlaka ya hali ya hewa inatoa pia utabiri wa marini, masuala ya bahari kwa watumiaji wa bahari.
Mm.
Na tuna ofisi bandarini pale, tumeshaiweka ofisi bandarini.
Mm.
Yule mtu kazi yake ni kufanya kazi, kazi yake ni kuhakikisha zile taarifa za hali ya hewa zinazotabiriwa zinawafikia walaji ambao ni viongozi wa BMU, watu wa TASAC, watu wanaotumia bahari kwa ujumla.
Mm.
Na kwa kweli hii imefanikiwa sana kwa sababu tukitaka feedback kutoka kwa watumiaji wa hizi data wanatuambia inawasaidia mno, kwa sababu kunaambia mawimbi labda waves zile ziko mita 2 na kuendelea, jamaa anakuambia nimeingia leo kufai.
Mm.
Kwa hiyo tunapata feedback nzuri kutoka watu wa bahari, ndio maana tunadili na watu wa bahari.
Mm. Kwa hiyo unataka kusema watu wa bahari ni wadau wazuri zaidi ambao wanafuatilia tabiri hizi za hali ya hewa?
Nadhani ni kwa Tanga ninavyoona, nadhani watu wa baharini wanatumia sana taarifa za hali ya hewa.
Mm.
Lakini tulishafanya semina pia na viongozi wa BMU zile, tushakaa nao tukawaambia data zinasomwaje, inakuwa vipi, na tukiwafuata wanatupa feedback, wanatoa baharini, nadhani ni wazuri sana kutupa feedback kwamba taarifa zenu zimetusaidia kiasi gani.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo baharini kuna vitu ambavyo vikiwepo moja kwa moja inakuwa ni hatari sana kwa watumiaji wa bahari.
Baharini tunachotoa pale ni upepo unakimbia kilomita ngapi na ukubwa wa mawimbi yale ya bahari ambayo tunaita waves.
Mm. Mm.
Hizo ndio hatari sana kwa watumiaji bahari.
Mm. Kwa hiyo wanatakiwa kuzingatia.
Anatoa kuzingatia na wanazingatia.
Na kwa mtu ambaye anayekuwa mkaidi ni kipi ambacho kinaweza kimkuta?
Tunapata taarifa kwamba kuna wengine boti zao zimepata shida baharini, lakini wengi sana kwamba leo hatujakwenda kwa sababu tumeona taarifa yenu na kweli tunachokiona ni sahihi.
Mm. Mm.
Nadhani kwa baharini tunafanya vizuri sana.
Sawa, tunaambiwa mawimbi haya labda yanaenda kwa kasi ya kilomita 30 ama 20 kwa saa. Hii huwa mnamaanisha nini?
Tunasema upepo tukisema unakwenda kilomita 30 ni kama kilomita, kama umbali, kama gari ukifunga speed meter ya gari ikisema kilomita 40 kwa saa, ile speed ndio unakwenda huo upepo.
Upepo wa bahari. Okay.
Na mawimbi tunapima kwa height, urefu.
Mm.
Yeah.
Na tumeshuhudia mamlaka hivi sasa tukiwa tunapewa labda tunaambiwa kwamba jua litakamatwa kwa mfano kwamba mwezi wa 12 tarehe 26 majira haya hapa saa ngapi na dakika ngapi jua litakamatwa na mwezi, ama iwe hivyo, au tunaambiwa kwamba kuna kimbunga kitakuja tarehe kama hiyo. Hii ni kipi hasa mnachozingatia mpaka mnakuja kutuambia sisi, na vile vile tunakuja kuona kimbunga hicho kama hata kana kwamba hakijafika, lakini kadiri siku zinavyokaribia mnatupa tahadhari kwamba kimbunga labda upepo umepungua ama vipi? Kipi ambacho pia mnakuwa mnakifanya kwa utabiri wa mbali zaidi ambao si wa leo leo, kitu kitakachotokea kesho, inawezekana miezi kadhaa ijayo?
Yaani tunashukuru serikali ya Tanzania imepa mamlaka vifaa vingi saizi.
Mm.
Saizi tuna rada za kutosha na tuna wataalamu wengi wa hali ya hewa hapa wanaweza kuchakata data na wakaona kuna viashiria ya kimbunga.
Ndio. Ndio.
Kuna kiashiria ya kimbunga, unaweza kufuata satellite data, unaona kimbunga hichi kina spidi gani na kinaelekea vipi.
Mm.
Wanafanya calculation vizuri na wataalamu wa leo wanajua kwamba hichi kimbunga baada ya siku masaa fulani kimefika sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo tuna wataalamu wazuri pale mamlaka wanafanya kazi hiyo.
Na huwa mnashirikiana na mamlaka nyingine hususan katika ukanda labda Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla?
Hali ya hewa ina mipaka.
Haina mipaka.
Haina mipaka, tunashikiana na dunia nzima.
Ah.
Kuna hii hali ya hewa Afrika Mashariki, kuna SADC, lakini tunashikiana na dunia nzima.
Mm.
Haina mipaka.
Haina mipaka. Okay, na huwa mnachukua tahadhari wote kwa pamoja.
Nachukua tahadhari, kuna kitengo kizuri sana pale cha utabiri Dar es Salaam.
Mm.
Kina wataalamu wazuri.
Fanya kazi nzuri sana.
Okay, wewe unauelewa sana juu ya masuala ya utabiri wa hali ya hewa na ndio maana tuko hapa kuuliza na kujifunza mengi zaidi kwa sisi ambao hatujui. Tunataka kujua kwamba leo hii chukulia labda ndege inatoka Ethiopia inakuja kutua labda Kilimanjaro ama imetoka Zanzibar inataka kuja kutua Tanga na hali ya hewa ikawa sio nzuri. Huyu ambaye anayeongoza ndege anatakiwa kuchukua tahadhari gani? Lakini kwa wale pia uongozaji ndege, japokuwa hili swali limekaa kule zaidi, lakini kama unauelewa wote juu ya hilo.
Nadhani hilo swali atalijibu mwongoza ndege, lakini kwa mimi ninavyoelewa kama hali ya hewa, nikitoka hapa nikienda kama Nairobi, kuna kitu inaitwa FODA.
Aha.
FODA inaandaliwa na hali ya hewa ambayo nimejaza fomu yangu kutoka natoka Dar es Salaam napitia Kilimanjaro na Nairobi naenda Ethiopia. Mimi nakupa hali ya hewa ya maeneo hayo.
Okay.
Kwa hiyo una foda yako, unaita foda ambayo umeishika, ambayo inakuonyesha upepo, inakuonyesha speed ya upepo, direction ya upepo uko unakokwenda. Unaelewa? Kwa hiyo sasa ndio sisi tunafanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiondoka kwenye kituo lazima uwe na foda ambayo inaonyesha uko unakokwenda, hali ya hewa iko vipi, route yako yote ile. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa upande wa maji mesema pia huwa mnashirikiana ama kwenye upande huu mnapotoa utabiri huwa pia ni watu muhimu ama ni mamlaka muhimu ambazo huwa mnashirikiana. Hawa nao ni umuhimu gani hususan watu wa maji?
Pale Dar es Salaam tuna kitengo cha hydrology kinahusu watu wa maji.
Ndio.
Kwa hiyo wao ndio wanawasiliana hizi mabonde haya, bonde ya mto Pangani. Kwa hiyo wanawapa data, wanawapa utabiri wa msimu kwamba utabiri wa msimu saizi mvua itakuwa ya wastani au juu ya wastani au chini ya wastani.
Ruvu.
Yeah.
Ndio.
Ndio, ndio.
Okay, kwa hiyo wao sasa waweze kujitathmini labda juu ya upatikanaji wa maji na kutoa tahadhari juu ya maji ambayo wanatakiwa watu kuyahifadhi, si ndio?
Ndio, ndio.
Sawa. Bado msikilizaji wa 94.5, kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Mseto na leo tupo naye meneja wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hususan katika huu mkoa wa Tanga. Huu si mwingine ni Kulwa Mbwambo ambaye tuko naye hapa akitueleza mengi kabisa juu ya kile ambacho wao wanakifanya kama mamlaka, hususan sisi wananchi tuweze kuyafahamu mengi zaidi kuhusiana na mamlaka hii. Mamlaka huwa kwa mfano kama hapa mkoa wa Tanga, hapa ndio makao makuu. Je, mamlaka imejipambanua na huko wilayani pia wanapata fursa, mnapata fursa ama mna vituo hususan hivi vya hali ya hewa?
Hapana, vituo tunavyo vichache katika baadhi ya wilaya, lakini zimewekwa kwa sababu maalum. Ndio maana tuna vituo vichache katika baadhi, kama Handeni tuna kituo, nataka taarifa za hali ya hewa za wilaya Handeni. Kuna kituo, tuna kituo cha research Mlingano kwenye mashamba ya Mkonge.
Ndio.
Kile kituo kwa sababu kinaitwa Agromet Station, kituo kwa sababu ya masuala ya kilimo pale. Na kuna baadhi ya wilaya na tuna baadhi siku hizi tuna automatic station inaitwa AWS ambao tunazo Mombo, tunao Lushoto, tunao wilaya ya Kilindi, zimefungwa ambazo zote zinasaidia kukusanya taarifa za hali ya hewa.
Okay. Kwa hiyo kwa siku huwa mnatumia njia gani, labda unaweza kutueleza kwamba ili kuweza kupata taarifa za kila wilaya labda kwa utabiri wa hali ya hewa wa mkoa?
Tuna kitengo kinaitwa Central Forecasting Office ambazo zinakusanya taarifa zote za hali ya hewa kasoro dakika 5 mpaka dakika 5 huwa zishatumwa. Kwa hiyo tunahakikisha watu wanatumiwa kituo cha Central Forecasting Office. Kile vituo vya AWS wanaweza ku access data wenyewe hata kwa Dar es Salaam kwa sababu ni automatic station. Vile ambavyo inafanyika manual ni kwamba wanakusanya hizo data kila baada, yani kasoro dakika 5 ya lazima lisaa kasoro dakika 5 lazima imeshafika Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Saa moja kasoro dakika kila
Kila baada ya kasoro dakika 5 mpaka dakika 5, kasoro dakika 5 mpaka dakika 5 ishafika katika kitengo cha utabiri. Yeah.
Okay. Na kama mamlaka huwa labda kuna taasisi nyingine huwa ambazo mnashirikiana nazo hususan katika masuala haya ama ni nini tu kama mamlaka?
Mamlaka saizi ndio iliyopewa, mamlaka leo ndio iliyopewa haki ya kusimamia shughuli za hali ya hewa Tanzania.
Kwa hiyo mtu yote saizi akitaka kufanya shughuli ya hali ya hewa lazima awaone mamlaka ya hewa, kituo chake kisajiliwe na tuhakikishe mamlaka ihakikishe data zake zinatoka ni data ambazo ni standard, ziko vizuri.
Okay. Okay. Sawa. Kwa upande wa wananchi, mwananchi ambaye hana simu kama mimi labda inawezekana, au ana simu lakini kitochi, akitaka apate taarifa za mamlaka hususan katika eneo lake, anafanyaje? Ama ninyi mnamsaidiaje sasa huyu mwananchi?
Tulikuwa na watu, tuna hata viongozi wa BMU wengi hawana simu za simu janja, hawana.
Ndio.
Wana simu za kawaida na namba zao tunazo, wengine wanapewa taarifa kutokana na namba zao za simu.
Wanapewa taarifa kwamba
Hali ya bahari ikoje, mawimbi yako mawimbi yana ukubwa gani na upepo unakimbia kilomita ngapi kwa saa.
Okay. Na hii inawasaidia nini wao?
Hao viongozi wa BMU ndio wanahusika, ndio viongozi wa sehemu za wavuvi. Kwa lazima wanawapa wenzao taarifa, jamani, leo tumepata taarifa hizi sio nzuri baharini.
Sawa, nataka nijue zile mvua za msimu na za vuli. Labda mnaweza mkasema mvua za mwaka huu mathalan, kwa mfano labda ni za El Nino, na watu wakajiandaa labda kupanda mazao ambayo yatakayoendana na mvua hizo. Kwa bahati mbaya yale ambayo mlioyasema imefika katikati hapo, ikaonekana zile mvua hazitokuwepo tena. Hamuoni kwamba kama mamlaka mmewalisha matango pori wananchi?
Hatujawahi kukosea hivyo. Nadhani tuna asilimia kubwa kufanya vizuri. Hatujakosea kiasi hicho. Na tulisema ile mvua za El Nino, na zile mvua za El Nino mliziona, watu waliathirika na mvua za El Nino. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo. Tuko vizuri kwenye utabiri kiasi kwamba hata ikitokea kuna mambo mengi za kutokea kwenye utabiri.
Ndio.
Unaweza ukatabiri hivi labda ikatokea kimbunga baharini, labda ikaongeza mvua. Mamlaka inatoa update kila siku. Mamlaka, mkurugenzi mkuu atatoa update kwamba kumekuwa na mabadiliko kutokana na vimbunga hivi vilivyojitokeza baharini.
Sasa mamlaka huwa mna wajibu gani hususan katika kuelimisha wananchi juu ya kile ambacho mnachokifanya?
Sisi nia yetu ni kuwafikia wananchi wote, kuelimisha nini tunachokifanya. Wale kuna wale watumiaji wa hali ya hewa, lakini wengine wenye vifaa vya hali ya hewa. Wale wenye vifaa vya hali ya hewa tunawaambia lazima wasajiliwe na mamlaka ya hali ya hewa ili watambulike, sababu sheria inasema hivyo. Na wananchi wa kawaida lazima tunakutana na wanafunzi. Kama leo kwa wanafunzi zaidi ya 200 walikuja, au ni watu rahisi.
Ndio.
Ukiongea na wanafunzi nadhani naweza taarifa za kufika nyumbani haraka. Tunatembelea katika vituo vya radio kama Radio Nuru tushafika, radio nyingine tushafika, kuhakikisha wananchi wanaelewa mamlaka ya leo na wanafuatia taarifa za leo.
Okay. Kwa hiyo hamna wakati ambao labda mnatoka kwenda wilayani huko kwa ajili ya kutoa elimu nzuri hususan katika vikao vile vinavyoendeshwa labda serikali za mitaa ama vijiji ama vitongoji huko kwa ajili ya watu kuweza kuwafuatilia zaidi? Ama ninyi elimu yenu juu ya watu kufuatilia taarifa hizi huwa mnazitolea wapi licha ya vituo hivi vya redio, runinga?
Tushatembea, tushaenda Korogwe. Nadhani kuna radio moja sitaki kuitaja, ilifanya kongamano Korogwe na sisi ikatwalika tukaenda Korogwe na tukaelimisha wananchi kuhusu matumizi ya hali ya hewa, taarifa za hali ya hewa.
Sawa sawa. Taarifa za hali ya hewa. Hali ya hewa hususan masuala ya mvua, labda vimbunga, ukame, inatokana na uharibifu mkubwa wa mazingira ambao unapigiwa kelele kila uchao. Ninyi kama mamlaka huwa mnazishauri vipi taasisi zinazohusika kwa ajili ya kuweza kufuatilia hii, yani kutoa elimu, kwa sababu nadhani athari nyie ndio mnaziona zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu ninyi mnafuatilia kwa karibu.
Sasa mamlaka ya hewa pia tuna kitengo cha watu wa mazingira. Nadhani ni madokta wako wengi pale wanafanya research nyingi kuhusu masuala ya mazingira. Lakini mazingira kawaida na uharibifu wa mazingira sana sana asilimia kubwa unachangiwa na watu. Shughuli za watu ndizo zinachangia uharibifu wa mazingira, kwa sababu tunatoa gesi ya ukaa. Tunaita Kiingereza nasema greenhouse gases. Zile ndio zinasababisha joto kuongezeka, inasababisha ukame wakati mwingine. Kuna baadhi visiwa vinazama kwa sababu maji yameongezeka kina, kwa sababu joto limeongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo Tunachowaambia ni kwamba mamlaka leo kama mamlaka tuna kitengo cha mazingira, lakini na pia wadau wengine wa mazingira ni kuelimisha wananchi wasichafue mazingira.
Wasichafue mazingira.
Uharibifu wa mazingira una athari kubwa sana kiuchumi, kiafya.
Sawa sawa. Na kwa mfano huu ufuatiliaji hususan, maana mmesema kwamba pia ishu za tafiti huwa mnaziruhusu. Ni tafiti za aina gani ambazo huwa zinategemea zaidi kitengo chenu ama mamlaka yenu?
Sisi mamlaka ya tafiti, bila data huwezi kufanya tafiti. Mamlaka leo tuna data. Mimi hapa na data za mwaka 1954 mpaka leo za mvua.
Ndio.
Kwa hiyo nikitengeneza research yangu ya kuhusu mvua za Tanga naweza kuona mwaka 54 mpaka leo mvua za Tanga zikoje. Kama zimepungua au hazijapungua.
Ama zimeze.
Na kama zimepungua kwa nini kimepunguza hizi mvua? Na kuja sasa kuangalia masuala ya climate change. Kwamba mada misitu imekatwa sana Amani huko, labda kwa hiyo ndio data tunazo, kwa sababu huwezi kufanya research bila kupata data.
Sawa, na ninyi kama mamlaka, hili swala la uharibifu wa mazingira lipo na kwa kiasi kikubwa, bila shaka tafiti mnazo ambazo mmezifanya na mnaona labda hali ya hewa ama hali ya mazingira ama uharibifu wa mazingira umeathiri kwa kiasi gani, hususan ukiangalia upatikanaji wa mambo ya msingi, kwa mfano kama mvua zile zilizokuwa zinanyesha kwa kiasi kikubwa ambazo hazikuwa na madhara na watu kupata mazao ama kufanya kilimo ambacho kilichokuwa kinawanufaisha zaidi.
Uharibifu wa mazingira umechangia maeneo mengine kukosa mvua za uhakika, sababu kama nilivyosema awali, uharibifu wa mazingira asilimia kubwa unachangiwa na shughuli za kibinadamu. Sasa kuna maeneo ambayo uharibifu wa mazingira umetokea, ukataji wa miti pia inasababisha mvua kukosekana. Ndio inatokea kama hivyo.
Okay. Nataka kujua kitu kimoja meneja. Huwa najiuliza mi mwenyewe nikiwa tu na akili zangu za kuvukia barabara kwamba inakuwaje Tanga kuna joto kali sana na inawezekana ukifika Lushoto kuna baridi kali sana, wakati tukiangalia yote ni mkoa wa Tanga na ni kieneo tu chenye baridi, yani kieneo kidogo, lakini eneo lingine tena ukivuka hapo unaenda kukutana na joto. Hii inakuwaje kwamba Lushoto ipo ndani ya mkoa wa Tanga, wilaya nyingine zote zina joto, lakini Lushoto tu kunakuwa na baridi? Hii inakaaje kitaalamu?
Kuna kitu kimoja wanasema kwa wazungu, temperature decrease with height. Jinsi unavyoenda kwenda juu, joto linazidi kupungua. Kwa hiyo mlimani ni juu.
Okay.
Kwa hiyo kunaweza kuwa na baridi.
Asante. Kumbe ndio maana Kilimanjaro pia kunakuwa na baridi zaidi, si ndio?
Na baridi.
Ah, okay. Hey, hapo nimeelewa kwa siku hii ya leo. Lakini tunaona kuna mikoa ambayo ina baridi kupita maelezo. Kwa mfano kama Mbeya, nyanda za juu kusini kule. Tunaona kwamba zina baridi kupita maelezo. Kule nako kukoje?
Kule ni zaidi ya mita 800.
Ndio.
Yaani Tanga na Mbeya, yani nikisema mimi si level ya Mbeya ni Mbeya iko juu sana kwa Tanga. Usawa bahari ni mimi si level. Usawa wa bahari Mbeya kuko juu sana na Tanga. Kwa hiyo after Mbeya bado kuko juu.
Sawa sawa. Nataka kujua kwamba wakati mwingine tunaamini kwamba mikoa iliyo karibu na bahari ndio yenye joto kali, lakini ukiangalia kwa mfano kama tabiri za siku mbili tatu hapa ilikuwa inaonyesha Kilimanjaro ina joto la juu zaidi kushinda hata mikoa ya pwani. Hii inachangiwa na nini?
Kilimanjaro inawezekana na joto, akawa na joto kubwa kuliko Tanga, lakini hawapati ile hadha tunayopata Tanga.
Kwa kivipi?
Tanga joto likiwa la kawaida tu 30 tu, kuna fukuto kubwa sana kutokana na bahari. Kwa hiyo humidity katika anga ni kubwa sana. Kwa hiyo ile lazima upate ile fukuto. Wenzetu kama Dodoma jua inaweza kuwa kali sana, lakini hata jasho si, kwa sababu anga halina nini, unyevunyevu wa kutosha.
Usitoke.
Kwa hiyo nani ina evaporate. Itoka jasho na inayeyuka. Ina evaporate tuseme kwa Kiingereza. Lakini kwa Tanga kutokana na bahari tuna unyevu, bahari ina unyevunyevu mkubwa sana.
Kumwona joto likiwaka kidogo tu unasikia kama fukuto fukuto fulani.
Mm.
Nasema Tanga kuna joto sana, kuna joto sana, lakini kwamba inawezekana Kilimanjaro na joto kubwa kuliko sisi, lakini hawapati ile adha tunayopata Tanga.
Sasa mnazingatia nini katika kusema kule joto ni kali zaidi kushinda huku?
Tuna vipimo, kuna vipimo tofauti hapo. Ukisema kipimo cha relative humidity ni tofauti na kipimo cha joto tofauti. Kipimo cha joto kitakupa joto 30, Kilimanjaro kitakupa 31.
Mm. Mm.
Lakini ukimuuliza mtu wa Kilimanjaro atakwambia najisikia vizuri tu, lakini mtu wa Tanga anajisikia kama fukuto kwa sababu ile relative humidity ya Tanga iko juu kuliko ya nini ya Kilimanjaro au ya Dodoma.
Na hiyo ndio ambayo inachangia pia, ukiangalia wakati mwingine mkoa wa Morogoro una joto kali zaidi kushinda mkoa wa Dar es Salaam, labda Pwani pamoja na Tanga.
Joto linakuwepo, lakini kwa miaka mingi sana Tanga na Dar es Salaam ndo zinaongoza katika kipindi kile cha joto.
Mm. Mm.
Kuna sehemu nyingine kama Dodoma utapata nini, lakini wenzetu hawapati ile fukuto kama tunaopata fukuto sisi wa Dar es Salaam na Tanga.
Mm.
Dodoma jua inaweza kuwaka sana, lakini usitoke jasho.
Mm.
Sisi ukitoka nje hapo ile fukuto, lakini unaweza angalia temperature sasa, mbona sana Kilimanjaro tu, au Kilimanjaro iko juu kuliko sisi, lakini wao sababu unyevu wa anga ni yani relative humidity ni ndogo, ndio maana hawapati.
Mm. Mm. Vipi kwa upande wenye visiwa, kwa mfano kama Mafia, lakini Unguja na Pemba?
Lakini ukumbuke ni iko na ikweta.
Mm.
Kwa hiyo joto lazima itapatikana tu.
Okay. Kumbe inakuwa hivyo eh? Okay. Na kuna umuhimu gani ya watu kufuatilia taarifa za hali ya hewa?
Taarifa za hewa ni zinasaidia masuala ya kiafya, masuala ya upotevu wa mali, inasaidia masuala ya kiuchumi, ingine hata kusaidia masuala nani ya maisha pia.
Mm.
Sababu kama unaambiwa kuna mafuriko uondoke, unakataa, unakaa kwenye mafuriko, kuna kimbunga wanakuondoa, ufuate taarifa, inawezekana kusababishia ni vifo pia.
Mm. Mm.
Au unaambiwa usiingie baharini, mawimbi ni makubwa leo, itaweza kusababisha matatizo, kusababisha vifo pamoja na uharibifu wa mali. Kwa hiyo muhimu wa kufuata taarifa za hali ya hewa, ni muhimu sana kufuata taarifa za hali ya hewa kwa sababu zinatusaidia.
Mm. Mm. Kwa mfano kama kwenye kiuchumi hapo inakaaje?
Kiuchumi ni kwamba unaweza kuambiwa usiingie baharini kama siku tatu, kwa kesho kutwa kukuwa na upepo wa kutosha, unaweza kujipanga.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza kujipanga kiuchumi kwamba sitakiwi kuingia baharini kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi.
Kujipanga. Na kwa upande wa afya
Afya ni milipuko ya nani ya magonjwa.
ya magonjwa.
Kama mvua zikinyesha, wataalamu wa afya, mvua zimenyesha, wataalamu wa afya akaambia mashimo, madimbwi, myazibe madimbwi mkaacha, sasa malaria, kipindupindu.
Mm.
Kwa hiyo usipofuatia utabiri wa pia kuna madhara ya kiafya.
Kwa mfano kama SUA pale wana nani yao ya utabiri wa hali ya hewa?
Iko pale kaingia getini SUA tu pale upande wa kushoto kuna kituo kikubwa cha hewa pale.
Kuna kituo nakumbuka kama niliwahi kwenda pale na walikuwa wanatoa. Na SUA ni kwa sababu tu ni chuo cha kilimo, labda na tafiti mbalimbali zinafanyika kama za mifugo na mambo mengine pale, ama ni vipi?
Ni kituo cha leo lakini kimewekwa kwa sababu hiyo pia, lakini pia kina present mkoa mzima wa Morogoro, lakini pia Morogoro ndio kanda yetu ilipo.
Kwa Morogoro.
Sisi kama kanda yetu iko Morogoro.
Okay. Makao makuu ama kanda.
Makanda kanda, tumegana kwa kanda.
Ah, okay.
Mimi, Tanga, Pwani
Aha.
na Morogoro ni kanda moja.
Kanda moja. Alafu Dar es Salaam anaenda wapi?
Dar es Salaam anasimama kama Dar es Salaam.
Dar es Salaam kwa sababu ya ukubwa wake na mambo.
Kuna Kilimanjaro, Arusha, Manyara anasimama kanda yake.
Mhm.
Sasa makao makuu ya kanda yetu si yako Morogoro.
Yako Morogoro. Kwa hiyo ninyi mpo watatu. Morogoro, Pwani pamoja na Tanga.
Lakini kuna Handeni, kuna Mahenge.
Eh.
Mahenge tuna kituo pia
Okay. Lakini tunaichukua Mahenge ipo Morogoro na Handeni ipo Tanga.
tuna Kibaha Kipwani, kituo.
Kibaha iko Pwani. Eh. Okay. Na hawa maana ulisema awali kama nilikunukuu vizuri, ulikuwa umesema ninyi mpo kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga.
Tukitoa utabiri tunatoa hivyo kama kanda ya kaskazini.
Ah, okay.
Tunajitoa kama kanda ya kaskazini.
Kanda kaskazini. Na huku mlipo hii kanda mashariki.
Lakini sisi katika mamlaka sisi tuko kanda ya Morogoro, tumezigia kwa Morogoro.
Eh. Ah, okay. Sawa sawa. Na umuhimu wa hizi kanda ni upi?
Wameangalia feature nyingi, wameangalia labda Hali ya hewa hapa inafanana na hapa,
Okay.
ndio kwamba hawa wanazungumza kitu kimoja. Kwa sisi meneja yule wa kanda anakaa Morogoro.
Okay, licha ya haya yote, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kama ninyi mamlaka?
Mimi kwa kweli tangia nifanye kazi ya mamlaka sijakutana na changamoto. Changamoto kubwa naona kama changamoto nyingine naona kwamba wananchi hawaelewi, yani anataka kuelimishwa zaidi. Yani nini ni kuelimisha wananchi zaidi? Ukielimisha wananchi zaidi, nadhani utapata changamoto yote.